Leo katika Tip for Biz Kids tukiwa na app ya Tanzua, ni mwendelezo wa mafunzo ya namna gani ya kutumia app ya Tanzua. Leo katika video hii nataka nikuonyeshe kwamba ni namna gani unaweza ukaweka pesa kwenye akaunti ya Tanzua. Kumbuka Tanzua app ni kwamba yenyewe inakusaidia wewe usisave information zako za benki kwenye app, lakini vile vile unaweza ukaweka pesa bila kuweka bila kuweka kadi zako za benki au information zako za benki online. Unachokifanya kwamba wanatumia mfumo wa Tanzua Wallet. Tanzua Wallet inakuwezesha wewe kuweka pesa kama salio, na salio hiyo ndio inaweza kukuwezesha wewe kununua bidhaa kwenye Tanzua app. Namna gani ya kufanya hivyo? Twende nikuonyeshe. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ili kupata video nyingi nyingi ambazo zinakuja. So namna ya kufanya hivyo ni kwamba una click hapa. Una click hapa kwenye dashboard. Baada ya kuclick hapa ni kwamba utashuka, hii ni dashboard yako, ni kwamba utashuka chini mpaka sehemu ambayo imeandikwa general. Hii general hapa unaweza ukaclick hii hapa my credits. Una click your credit, my credit, hii ndio inakuonyesha account yako ndio hii hapa. Kwa hiyo miamala yote ambayo inafanyika ndani ya Tanzua utakuja kuiona hapa. Kwa hapo unaweza ukatafuta vitu vyote ambavyo ushawahi kuvifanya Tanzua. Kwa hiyo baada ya kufika hapa kwenye hatua hii ni kwamba namna sasa kuweka pesa. Hii ndo balance ulionayo na hii ndo pesa ambazo ziko kwenye credit yako. Sasa namna gani ya kufanya hivi sasa, nini ambacho unaweza kukifanya ni kwamba ukitaka ikiwa kwamba hapa una pesa ambazo ziko kwenye akaunti yako, labda umezipata pesa kwenye offer, umepata, wamekupa offer, wamekupa 100,000 offer, wamekupa pesa yote, hapa unaweza ukazitoa ukazipeleka kwenye akaunti yako. So unatakiwa na kama shilingi 500, mimi hapa nina 0.0. Kwa hiyo hapo unaweza ukazipeleka kwenye akaunti yako. Sasa ikiwa kwamba wewe unataka kuongeza pesa, una pesa unataka kuongeza pesa, unaweza ukaandika kama kiasi 10,000, unakuja hapa ku add wallet, una click. Kwa hiyo unaweza ukaweka credit information zako, kadi zako za benki, ukaweka information, lakini unapoweka hizo information sio kwamba zinajisave huku, hazizisave. Ni baada tu ya kulipa hiki kiasi ambacho umekiweka, baada tu ya kulipa na information zako za credit zinaondoka. So hapo unakuwa unajaza hizi form na una pay. Unapo pay hii pesa itakuwa kwenye account yako ambayo umeiweka. Kwa hiyo hapo unakuwa umefanikisha kuwa na pesa lakini hauna hujasave information zako za benki. So unapomaliza hilo swala ni kwamba kitu ambacho kinatokea hapa, kwenye hapa credit hapa utaona kwamba una kiwango cha pesa na hii balance itaonekana hapa. Vile vile unaweza ukazitoa hizi pesa kuzipeleka kwenye akaunti yako ya benki. Hii ni jambo rahisi sana. Asante sana. Karibu katika channel yetu, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe pamoja na sisi.